Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza.
Kwa hivyo tusiangalie nyuma. Sawa tena.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
Ndo hapo.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, ngoja, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, oh, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana,
Ni hapo. Anaweza,
Bwana anaweza, Bwana anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. So wale sanduku iliangalia, kichwa iliangalia kwa huku, kichwa iko huku. So Kioko, mo uteke face huku. Na wenye anaweka si tuimbe.
Mamangu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Kichwa iliangalia
Imba na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Imba ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Magi. Poleni.
Eka maua.
Poleni.
Don't worry, eka maua. Eka, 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 ni wetu. Come on. Eka, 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 eka.
Mama, niachilie, niachilie maisha yangu.
Maua iangalie.
Niachilie, mamangu, niachilie maisha yangu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Kumtumikia Yesu.
Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Na nguvu za shetani asifiwe Mwokozi.
Asifiwe Mungu. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunashukuru Jehova kwa uwepo wako Jehova, umetufikisha mahala hapa, tumeweza kukamilisha kazi ambayo umetuambia Jehova.
Yes. Yes.
Angalia Jehova, Kioko amejitolea na kuachilia mama yake salama. Baba, katuonekanie, kamvunje vunje madhabahu ya mama yake katika jina la Yesu.
Hey, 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 hey.
Baba, angalia amekiri ya kuwa hata leta jina la mama yake tena, hata wae mkumbuka tena kwa maisha yake Jehova, tunakemea ile pepo la mama yake katika jina la Yesu iweze kuenda kuzimu.
Oi, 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 oi.
Baba, angalia ameachilia mama yake salama akiwa mwenyewe mzima, ameachilia mama yake alale, roho yake ilaze mahali pema peponi Jehova. Kailaze roho yake isikuje kumsumbua tena Kioko.
Yes.
Baba, katuonekanie Kioko kamtukuze kwa sababu ni Bwana.
Yes.
Angalia Jehova, tunakuja nyuma nguvu za, tunakuja nyume, tunageuza nguvu za giza, tunazigeuza katika jina la Yesu, tunazikemea siku ya leo zikaweze kuenda kuzimu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Ziende kwa jina la Yesu.
Kila shetani, roho, pepo mchafu, mtu ambaye ana mamlaka katika jina la Yesu, tunamrudisha katika jina la Yesu aende kuzimu.
Oh, Mutiso. Ay, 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 ay. Eh, Mutiso.
Roho za mitiso Jehova, wakati ambao tunaanza safari ya kwenda Nairobi Jehova, kazikemee zisiweze kuja kutuguza, kutudhuru au kutuandama katika jina la Yesu.
Ay, ay, ay.
Roho za mitiso katika jina la Yesu ziweze kushindwa. Roho za mitiso ziweze kushindwa.
Zishindwe kwa jina la Yesu.
Kila roho mapepo zake yaende kushindwa.
Zishindwe kwa jina la Yesu.
Pepo ambalo limefunga Kioko, ambalo la mtiso, ambalo linakuja kuhakikisha linamwangamiza Jehova.
Zishindwe kwa jina la Yesu. Zishindwe.
Kila pepo za roho za mitiso katika jina la Yesu, uchawi wake, beba zake beba katika jina la Yesu.
Yes, zishindwe kwa jina la Yesu. Yes.
Beba kafurusha juu yake, kila kitu chake kiende kuzimu katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, asante kwa siku ya leo, asante kwa uwepo wako Jehova, asante kwa kuonekana kwa sababu ni Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Angalia Jehova, tumekamilisha kazi yako, nasema ni asante.
Yes.
Asante Jehova, wakati ambapo naenda kumalizia kuongea na dada za kina Kioko, kafungua mawazo kwa sababu ni Bwana.
Ndio.
Asante Jehova kwa sababu ni Bwana. Katika jina la Yesu naomba na kiamini.
Mm.
Amen. So Kioko, ndio walisema usiangalie nyuma. Make sure pata masharti.
Siangalie.
So twendeni. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Da usafi kabisa
Baba, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
zimeshindwa na Yesu na nguvu asifiwe.
Asifiwe Mungu Baba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Da,
So thank you again, tumekamilisha kazi ya Mungu na Mungu ni mkuu, ametuonekania mpaka tumemaliza kazi yake tukiwa salama. So Kioko, now you are free in Jesus name.
yes.
You are free kutumikia Mwenyezi Mungu vile ulikuwa umetuwekea ahadi ukituambia Brayo, oh Beka, oh Peter, nataka kuwa bishop siku moja.
Ndio. Yes.
Now umefunguliwa, you can be a bishop.
Yes.
But remember, we have long way to go.
Yes.
Lazima tung'ang'ane na Mutiso tuhakikishe tumefanya nini? Tumemaliza. Hii ni kazi ingine, bado tuko na kazi ya Queen Murang'a na bado tuko na kazi ya nani? Ya Mutiso. We must finish them in one, sawa?
Ndio.
So inafaa ushikilie imani kwa saa hii, jua uko na Mungu wako peke yake na dada zako hapa. Walinde, make sure wenye umeambiwa walinde, make sure wako safe na wako salama.
Sawa sawa. Yes.
That's all, sawa?
Yes.
So guys, welcome again to Beka Clan family. Our motto is we believe in faith. You can see our motto is we believe in faith. And let me teach you something today. Let me tell you something today, Beka Clan. Everything we control by faith.
Sawa.
By the favor of the Lord, everything can happen. Ukiangalia, tulikuja hapa tukiwa na imani ndogo sana, tukijua kuwa hatutaweza, tukijua tumeacha wenyewe tufanya kazi, but by the favor of the Lord tumeng'ang'ana mpaka tumefanya nini? Tumekamilisha. So Beka Clan, if you are the one of the family, the Beka Clan family, our motto is we believe in faith. If you are sick, if you want any assistance from God, make sure your motto must be I believe in faith. If you are one, you say I believe in faith. But as a group, as a Beka Clan family, we say we believe in faith. Is that all? So kila mtu hapo sema we believe in faith. Beka Clan, we believe in faith. Wote tunaamini in faith. So anything yenye unafanya, it's about faith. Now you can see Kioko now is free. Now we know everything. We know all the story. We know the whole story about The Kioko's family. Kuna wengi walikuwa wanalaumu Kioko, wanasema oh, Kioko unafanya vituko, but the truth is out, which means Kioko now is free in Jesus' name. So guys, as I've told you earlier that you gave us some amount to come here in Machakos to make sure tumemaliza kazi ya nani? Ya Kioko. Kama kizungu inawashinda, kizungu ilikuja na meli. So kizungu yote ilikuja na meli, meli nileta kizungu nikienda wrong. Wale wazungu, wale wenye wanatuandika Kichina pale kwa comment section, andika hapo Kichina ukinifunza kizungu so that naweza enda class bado. So kuna wale ambao mlitoa fare mkalipa 10,000, 5,000 imetuleta, but make sure mmetafuta fare kwa sababu for now tumemaliza kazi saa hii. Ilikuwa tutoke huko tukienda tusikae. Watu wametumaliza hapo tukienda Nairobi. But mimi nimekuja nimwambia Kioko tukae because we don't have enough amount of money to go, which means nataka fare kutoka kwenyu. Please, mmoja mwenye atasema ndio hii fare, ndio hii fare, ndio hii fare. Namba ya support iko hapo chini 0717 90 44 32. Tuma fare, tunataka kutoka huku haraka iwezekanavyo. For now inafaa tunatoka huku. So guys, as you have said, as you have seen, the work is done. So it's up to you. Tuongee na familia ya Kioko, madada zake, kwa sababu naona wanaishi kwa hii boma peke yao. We need to talk to them. We finish all the situation. Tumalize kila kitu then tuanze journey. Na the moment tunaanza kuongea nao, hatuongei nao waste time. No, ni fair tunatafuta, tunaongea nao, but the moment tunaongea nao, wewe ingia pale M-Pesa tupatie fare tuanze safari tutoke, kwa sababu tumwambia Kioko akishaangalia nyuma, na tukiwaka hapa naona Kioko ataangalia nyuma. Ataangalia, ninafaa tutoke hapa ndo akwe free.
Sitaangalia.
So acha kusema utaangalia, anything can happen.
Niko serious. Nimeamua.
So tukiendelea kaka hapo utapata Kioko amefanya nini, amegeuka. Na akigeuka it's a long story, turudi Nairobi tena tujiprepare tena tufanye nini, turudi.
Sen.
So tafuteni, fanyeni hivi, tafuteni fare kutoka so that we can be free. So Kioko, we have done.
Yes. Yes.
It's free now, you can talk with their sisters.
Yes.
1 2 3 1 2 3, then wanaweza tuletea bag tufanye nini?
Yes.
Twende, sawa?
But before Brayo tufanye hivi.
Chika.
Nataka kwanza kushukuru the Beka Clan family. Sababu ameniwezesha kupata na my beautiful sisters hapa hivi. Si kama mtawasalimia, wanaitwa Beka Clan family. Mnaweza wawevia, tubo wawevia. Wale ndio wamefanya wawevia.
Usiogope. Wave tu, wave tu.
Wawevia, msiogope, msiogope.
Hadi kama wanaweza wagotea, you can say hi, sema tu habari zenyu kwa family.
Yeah. Wasalimia habari.
Alafu useme tu, usiogope, usione hii kitu, unaona? Mimi nasemanga kila kitu nataka na nguvu, unaona? Usione hii kitu hapa uanze kucheka uogope ama nini, hapana. No, ni kazi ya Mungu yenye tunafanya. So unaweza chukua tu simu, waambie tu habari zenyu, wenyewe watakujibu.
Magi kutoka kitambo yuko muoga.
Hebu acha mimi mnene. Acha kumpata seki ya kwa muoga, unaona? So Magi, nataka kufanya hivi.
Lakini Magi mimi
Sema tu hello family ama habari zenyu, alafu hivyo tu sema.
Habari zenu.
Magi ndio amewasalimia. Umesema anaitwa Magi?
yeye anaitwa Magi.
Magi ameuliza habari zenyu, which means we are lacking, tuna lack fare. Hiyo ni fare tuna hatuna. Habari zenyu, which means we are lacking transport. So huyu Fei ama nani?
Huyu ndio mdogo wangu anaitwa Fei.
Fei. Faith, how are you?
Yes, Fei.
We are fine. So this is our family. Unaweza gotea, wasalimie, eh? Hebu waambie hello mambo, waambie hivyo.
Usiogope.
Hello, mambo.
Ndio tena Fei akasema hello mambo, which means we are lacking, tuna lack fare. So aya, after that wameogopa, no, they are shy because this is the first time. So guys, let's do this. This is the family of Kioko. Mimi kama siko, that's the family. Beka unaona, that's the family. Mimi si yuko. Hiyo familia, they need your support. They need your support. A highly appreciated. We appreciate for the work we have done kwa hii boma. So wanataka support venye wako hivyo watatu, they need your support. Kioko akiwemo. After that everything will be well. Na kama bado mja support hawa, nataka mnisupport mimi, eh? Mimi, unajua mimi ndo kiongozi hapa. Achana na Beka. Beka ni baba yetu. Mimi ndo kiongozi, which means mimi nataka fare kwenda Nairobi. Mimi nataka fare. Hawa story tutaongea baadaye, but for now angalia, tumeambiwa Kioko asiangalie nyuma. Kama mtu ameangalia, kama Kioko ameangalia nyuma, mniambie nichukue saa hii mti nimpige. Kama mtu ameona kiangalia nyuma, mniambie. Wamesema asiangalie nyuma mahali ametoka. Na mimi nimekuja kumkalisha hapa. Sasa akiangalia nyuma, Lawama itakuwa kwangu. Unaona, ama kwa Beka, si ndio Beka? Lawama itakuwa kwetu sisi wawili. So sisi tumemkalisha hapa kutafuta fare kwenda wapi? Nairobi. So tunatafuta fare. Unaona? Alafu mkimaliza na fare, kuna kitu yenye kila siku tunakulanga viboko. Kila siku viboko loading, viboko loading. Usiku tunalala, mtu analala hivi kidogo, anasikia kiboko ta, anasikia kiboko ta, Kioko analia, anaamka kilia. Mimi hata mimi mwenyewe naamka naanza kulia. Beka anaamka kilia, which means we are lacking camera. Tulisema kamera, kamera inatupatia stress mpaka vichwa zinatuuma. Hatuwezi fanya kazi na amani kwa sababu anytime wanatuuliza kamera.
Kwanza hizo viboko.
Wamesema wametuandikia viboko ngapi? So guys, viboko loading, viboko loading. Aya, nyinyi wenye unajua kama uko na kitu na utusupport. Mimi naomba tu hata mteule akuja akupeko hata wewe kamoja. Kamoja tu kakofi kamoja ama kakiboko kamoja ndio ujue it is hard kuvumilia hizo viboko. So guys, we need a camera, we need transport, support this family. So Kioko, Beka Clan wamekusikiza, wamefurahia kwa kufika kwenyu, tumefika kwenyu.
Yes. Yes. Yeah.
Nafaa tuwashukuru wametufikisha hapa.
Yeah.
Thank you very much guys, thank you very much Beka Clan Family, Beka Vlog, Beka Official, Beka Brianreality Show. Na tunawakaribisha again to Beka Clan Family. Thank you for everything that mmetusaidia mpaka tumefika kina Kioko, tumemaliza mambo kina Kioko. Thank you guys, thank you guys. We bless you. Be blessed. Mungu awabariki. Na kabla tujaenda, I need to pray. Everywhere you are, kama uko na kitambaa kwa kichwa, kama uko na kofia toa. We want to believe and pray for the last prayer of this in this family. We pray, then we will be going. Fare itatupata kwa barabara, sawa? Najua sasa kuna mwenye ameshatuma fare. Ametuma. So tuende hivi na everything will be well, sawa? Make sure umefuata masharti, sawa? So Beka Clan Family, let's believe as we go and pray. Tuamini wakati ambapo tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunashuka usiku wa leo. Ni siku ingine furaha ya furaha Jehova, tunashukuru tukisema ni asante.
Asante.
Angalia Jehova, tumemaliza kazi ambayo ulitutuma Jehova, tumemaliza tunasema ni asante. Angalia siku uwepo wetu Jehova, ile kuwepo wako Mwenyezi Mungu.
Asante.
Asante kwa kila kitu ambacho umetufanyia. Asante kwa kila kitu ambacho umetendea. Asante kwa Kioko. Kwa sasa hivi anaenda kuitwa Bishop Kioko, tunashukuru tukisema ni asante. Kamtukuze Bishop Kioko kwa sababu yeye ni Bwana. Kainua kipaji chake kwa sababu yeye ni Bwana. Kainua kipaji chake aweze kukamilisha kipaji chake tukisema ni yeye ni Bwana. Nakushukuru tukisema jina lako asante. Asante Jehova kwa uwepo wako Jehova. Asante kwa kila kitu ambacho umetenda Jehova. Asante kwa kutuma malaika wako Jehova kuja kutuokoa Jehova. Kutubariki kwa kila jambo ambalo tunapitia Jehova. Katuinue Jehova kwa sema kwa wewe ni Bwana. Asante Jehova kwa kila kitu ambacho umetutendea, tuseme ni asante.
Asante.
Asante kwa kijana wetu Kioko kwa kumkomboa tena kwa sababu ni Bwana.
Yes.
Tunaamini kuanzia sasa hivi hakuna pepo au shetani ambaye atakuja kumwandama.
Ndio.
Tunaamini kwa wakati huu hakuna pepo ambaye atakuja kumwandama Kioko. Ni katika jina la Yesu naomba hata nikiamini. Amen.
Amen.
So Kioko, you are free.
Yes.
So Fei na Magi. Ni Magi na Fei. So mnaweza tusaidia bag. See, we need to go. We need to do what? We need to go. So unaweza tusaidia bag. Then mtatusindikiza kiasi ama sindikize kiasi.
Sasa tuende.
Na tukifika pale then they'll be coming back. But mimi kitu naweza kuambia, kitu naweza acha kwa familia yako ni they need to be strong na wakae na amani, wakae na amani kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anaweza.
Sa but Mom. Yeah. Fi unaenda church? Haki shikilia home, si ndio? Siachilie home.
Thank you, thank you, thank you very much.
Ushikilie hadi Faith, si ndio? Unasikia maji?
You can read our motto, mbaki na motto yetu.
Noigo.
Motto ni we believe in faith. Hii ni Beka Clan Family, we believe in faith.
Faith molo miambo yetu.
So guys,
Mkale mboya. Moja.
that's all. We
Mumanyane mwendete.
are free to go, man. We are free to go.
Mwendete.
Mwendete.
No mundu kwa.
Teteu. Mwende teteu. Mwendete. Amesema nini sasa? Mwendete. Mwende teteu.
Huko mwenda hapo. Kwa miaka.